Ili kuzuia hilo agano lisiendelee kwenye maisha yako. Kwa hiyo mwambie Mungu kwamba agano lolote na sadaka yeyote iliyotolewa kwenye madhabahu yeyote, fika kama ni chini ya maji, kama ni kwenye miti mikubwa, kama ni kwenye engo za nyumba, kama ni mahali popote na ambapo imekutaja majina yako, labda majina ya kizazi chenu kisifanikiwe, hiyo vunja, vunja kabisa. Yani wewe mwenyewe kwa midomo yako kataa, vunja. Relate na where you come from, relate na familia yako. Wengine wanakuwa na death, premature death. Mtu anakuwa anakufa tu, mtu ana miaka 20 unakuta pa kafariki. Ukiangalia chanzo cha kufa huoni kwa nini amekufa. Kuna watu wengine ndugu zenu tu wanakuwa wanaenda kwa waganga, wanasema ile familia tunaona kwamba wanajifanya wanafanikiwa sana, sasa tunataka wasiwe na maisha, wakifika miaka 25 waanze kuputika. Kuna agano huko limewekwa. My friend, kataa, kataa prematurity death, kataa kwa watoto, kwa ndugu zako, kwa marafiki zako. Mwambie Mungu wa mbinguni, kama mtu atatakiwa afariki, afariki kwa sababu Bwana wakati wako umefika na wewe umemuita mbinguni. Kataa vyote hivyo, yaani nguvu yoyote ya giza isifuatilie maisha yako hata mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunabomoa madhabahu zote zilizokwisha kujengwa. Tunazibomoa madhabahu zote mahali popote zilipokuwa zimejengwa, zikataja mafanikio yako, zikataja ndoa yako, zikataja watoto wako, zikataja masomo yako, zikataja wazazi wako, zikataja ndugu zako. Unazitaja zote, unabomoa hizo madhabahu, ni lazima ziachilie leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Miungu yote inayojiinua kwako, aidha umekutana nayo Bagamoyo Sekondari, aidha imetoka huko ilikotoka, aidha umekutana nayo na ndugu zako, aidha whatever, yote miungu yote inakuachilia. Minyororo yote uliofungwa kwa kuzimu, umefungwa mikono, umefungwa kichwa, umefungwa miguu, yote inaenda kuachilia leo. Taabu unayopitia yoyote inakuachilia kwa jina la Yesu. Kama inafanana na namna yote ya maneno uliotajiwa na vitu kama hivyo, tunavunja vyote, havina mamlaka. Miungu migeni yoyote ambayo umekuwa imparted, umekuwa umetajiwa au umeipata kwa namna yoyote, miungu ya kigeni yoyote. Mwingine anaweza akakutamkia tu neno ukawa umekuwa imparted na miungu. Jana nilikuwa naangalia kiklipu fulani hivi, kuna wamama wawili. Mama mmoja ana mtoto ambaye amefanikiwa sana, anafanya vizuri shule, ana utulivu sana. Mama mwingine ana mtoto chakaramu. Unajua chakaramu? Muhuni, asomi shule, yani yeye mtaa mzima anaharibu, anavuruga, anavuruga. Alichokifanya yule mama, yule binti alikuwa anapita barabarani, yule binti ambaye anafanya vizuri, yule mama ambaye ana binti yuko chakaramu, akaenda kwa yule binti akawa anamuagi hivi. Sasa alipokuwa anamuagi, anamwachilia maroho. Tunaona yani kama mambo ya kichawi, anamwachilia maroho, anamwambia mwanangu, my daughter, my daughter, my daughter, kumbe anamwachilia impartation za kipepo. Baada ya hapo nikawa naona yule mtoto akaanza kubadilika. Akisoma shule anakuwa na mara anawashwa, hana concentration, mara akaanza kuwa muuni. Anawataka yeye wakaka. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo lazima uwe very careful. Na don't trust anybody. Yaani usiwe moved na kitu tu, yaani unaona eti huyu ni rafiki yako, labda hana tabia nzuri, mama yake unaona anakupenda, sio wote wa kweli. Be careful. Tumeona mfano hapa, huyu kapewa chakula, kala chakula. Don't trust anybody. Understand? Yes. Do not trust anybody, my friend. Sio watu wote wanakuchekea hivi wanakupenda. Wengine ni maroho na ni mapepo. Usimkaribishe tu kila mtu kirahisi kwenye maisha yako. No. Mpime kwanza uone anafiti. Roho yako imekubaliana naye. Sio kila mtu ni lazima awe rafiki yako. Hata kama ukiwa una rafiki ni sawa pia. Kwa sababu rafiki wa kweli sio rahisi kumpata. Mtu mwingine ni rafiki yako, kumbe anakunyonya akili yako. Unakaa hapo unasema, "Hey, unasoma eh? Jamani, yani wewe una akili, kumbe anachukua akili zako." Sasa uweze kugundua basi. Watu wengine mnasoma nao huku huku. Kwa hiyo usitrust anybody, yani kwamba hey, my friend, my friend, uliza huyu mtu kwa nini amekuwa rafiki yangu? Kitu gani kinawaunganisha? Kwa sababu mtu unayeambatana naye ana sababu kubwa sana kwenye mafanikio yako. Yeye yupo kwenye upande gani? Don't accept anybody. You are not anybody, my friend. You are created for a certain specific purpose. Hallelujah. Kwa hiyo kuna mwingine anaumizwa tu na rafiki, anakuwa ana lose life. Is that your friend ndio mnaenda naye mbinguni? Your friend ndio Kama ndo anakuelewa, unaelewa. Wengine ni wanafiki. Na Mungu saidia, kama anakusaidia unapata rafiki ambaye anakuelewa wakati una na wakati unacho, mshukuru Mungu, muombee. Watu wengi sisi ni wanafiki. Kitu ambacho kinatusaidia ili tuweze kuwa wa kweli na tunamaanisha kweli ya kupenda wewe kweli ni Mungu ndani yetu. Huyo rafiki wako ana Mungu kiasi gani? Kama Mungu akikusaidia ukawa na rafiki anampenda Mungu na bidii yake ya kimungu unaiona kweli, mshukuru Mungu, huyo atakusaidia, atasema hata Mungu msaidie rafiki yangu. Kuna mwingine ni rafiki yako, ukifaulu kuliko yeye tayari ana wivu. Sasa huyo sio rafiki. Kwa sababu mimi najua kama rafiki yangu anafaulu vizuri kuliko mimi, ndio natakiwa niegemee zaidi. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya rafiki yangu. Baba, angalia fiziki amepata 90. Mungu, mbona mimi nimepata 40? Nisaidie Bwana kwa sababu huyu ni rafiki yangu. Unisaidie Bwana, anipe mbinu na mimi Mungu niweze kupata 90. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yangu. Lakini anayetoka hapa sasa, kapata 90, mimi nimepata 40. Unafiki. That is not a friend. Don't embrace that, my friend, utapoteza muda. Kwa sababu vile anavyokuongelea vibaya, hiyo ni umesikia nchi ongea, yule anavyoongea kuhusu wewe kwa ubaya, nchi inasikia. At what time unapata muda kuvunja hayo maneno anayokuongelea? Have you ever? Unanielewa? Nataka uelewe kitu ambacho unakifanya, ujue unafanya nini. Anakuongelea vibaya, ardhi, nchi inakusikia. Nchi inasikia. Sasa haiwezi kupambanua, inapokea kila kitu. Kumbe huyu mbaya, kumbe huyu anaringa, kumbe huyu ni mtu ambaye hatakiwi kupokelewa. Ardhi inaandika. Lakini what if unapata rafiki wawili ambaye kila saa anasema Mungu mbariki rafiki yangu, ardhi inapokea, unabarikiwa. Mungu mbariki rafiki yangu. Sasa unaweza ukakuta huyu anakuongelea vibaya, wewe mwenyewe pia unajiongelea vibaya. Jamani, mimi nimelaaniwa. Yaani hivi mimi jamani nimelaaniwa. At least upate muda basi wa wewe mwenyewe kujinenea vizuri basi. At least hiyo itasaidia kufuta yale mabaya. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe.